Kama umempata Yesu, kwa nini una hasira za kupitiliza? Kama umempata Yesu, kwa nini una kiburi na una kidada kwenye maisha yako? Kwa sababu kuna wengine ni watoto wenye viburi kwa wazazi wao hapa. Jamani, tupo hatupo? Eh? Kuna wengine wana mahasira ya kukata na shoka. Kuna wengine hasira zao waga zinatoka kwa kulia, yaani akilia ndo hasira zinayeyuka. Lakini ukimpata Yesu anaondoa mizigo. Ina maana kabla ya ujawa na Yesu una vitu vimeusonga moyo wako, una vitu vimeisonga akili yako, una vitu vimesonga fahamu wako, na kwa sababu unaishi duniani na watu waliokuzunguka, lazima ujue ya kwamba kwa Yesu nitapata hekima ya kuishi nao hawa watu walionizunguka, maana wote sio wazuri, wengine ni wema, lakini wengine wabaya. Sasa wengine mko hapa kwa sababu inawezekana kuna mmoja aliwahi kukukwaza au umekuja umeumizwa, kwa sababu ngoja tu niende kanisani nikaondoe presha nilionayo. Nimeumizwa vya kutosha, nimedhulumiwa vya kutosha, nimesalitiwa vya kutosha, nimedanganywa inatosha. Ndio maana uko hapa. Lakini huyu mwanamke, Biblia inasema pamoja na kukaa muda mrefu, na mimi nimekuja hapa kusema inawezekana kuna jambo unaliombea zaidi ya miaka miwili, zaidi ya miaka mitatu, pengine ni maisha yako yaendelee mbele, pengine ni familia yako imjue Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pengine ni ndugu zako waweze wote kumpokea Yesu. Usiumie kwa sababu haujajibiwa muda mrefu. Habari ni hii ya kwamba uelewe, mwanaume Yesu yuko Yeriko ya Anathoth Ilala leo, anahitaji imani yako ya kusema, Yesu uliye hai, unayehubiriwa hapa, nimechoka kuteswa na nguvu za giza, nimechoka maisha yangu kuwa chini na kuwa nyuma, ninahitaji unibebe, ninahitaji unibembeleze, ninahitaji nione mkono wako ukipasua njia yangu na mimi niweze kupona. Na kama mwanamke alipona ugonjwa wa miaka 12, tatizo langu la wiki moja, tatizo la miaka mitatu, nina imani leo napokea uponyaji kwa jina la Yesu. Imani ulionayo ni lazima iwe ni imani kubwa, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuishinda imani ulionayo. Wachawi hawawezi kuloga imani yako. Mtu mwenye imani ni mkuu kuliko wabaya wanaokuwazia mambo ya tofauti kwenye maisha yako. Yeyote mwenye imani, huyu ni mtu ambaye anatakiwa kuogopwa, kwa sababu wakati wowote na saa yoyote na mahali popote na muda popote, ile nguvu ya imani ikidhihirika, matokeo huonekana. Na wengi wamekuwa wakiishi maisha ya tegemezi kwa wanadamu, wasijue kwamba imelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kitamaa yake, moyoni mwake amemwacha Mungu, huyu amelaaniwa. Anachokitaka Mungu ni kwamba kwenye maisha tunategemeana, lakini tumaini la pekee kuliko matumaini yote liko juu mbinguni kwa Baba. Tumaini la pekee ambalo huyu mwanamke analijua ni kweli aliingia kwenye mahospitalini, ni kweli alipata pesa za kumsaidia, ni kweli walijitolea msaada wakampatia, lakini upo msaada wa kweli unaomaliza shida, na huo msaada nimeuleta kwako kama zawadi, mtoto wa Mungu uliye hapa. Huo msaada ni kulipokea jina la Yesu aliye hai, nami ninakutamkia jina la Yesu likawe ni moto wa kufungua milango iliyofungwa kila mahali ambapo huoni njia. Kuanzia sasa lazima ukabishane na hilo jaribu unalopitia, ya kwamba nyuma yangu ipo nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Nachojua hata kama haniponyi saizi, Kukuwezesha. Hiyo roho ya kiburi haina msaada wa kukuwezesha, lakini.